Ukitazama namna ambavyo Afrika ilivyo na ukiokota pale ambapo waasisi wa mataifa ya Afrika walisimama.
Ndio. Ndio.
Msimamo wa Trump unakupa picha gani ukitazama Afrika yako ya leo, kesho na kesho kutwa? Na nini unakipata ambacho unasema utasimama uzungumze na vijana wenzako kutokana na ujumbe wa Trump alipogusa kuzuia misaada ya Afrika, Afrika ikawa yawaya kiwenda wazimu?
Nadhani kwanza nafurahi kuwa katika jukwaa la mabingwa na makamange, maana yuko pale Injinia Simba Kalia, kiongozi mwandamizi, anafahamu mambo kwa maki na uketo, profesa pale chuo cha Mwalimu Nyerere na daktari hapa. Kwa hiyo mimi ni kama kichuguu katikati ya milima mirefu. Kwa hiyo sichelei kusema kiroho changu kinandunda. Hata nitasema nini maana kwamba, lakini kwa kweli Donald Trump alipoingia madarakani, ukifuatilia siasa za dunia na maumbile yake ambaye ni mabavu, vitisho, kuonesha makucha. Kwa hiyo mimi haikuniduaza jambo lile kwa sababu najua siasa za dunia namna zinavyokwenda. Kwanza ilikuwa kutoa zile wanaita executive order, kauli za utekelezaji, kusign pale hadharani, watu wanaona takriban 200. Ile ilikuwa ni kuwaonesha duniani kwamba mimi ni mkubwa hapa na kwamba nakwenda kusign baadhi ya mambo ambayo kila mmoja akiyasikia lazima masikio yake kuwasha. Kwa hiyo alifanya kitu dunia nzima imwelekee yeye. Yeye alikuwa ni kama mnenguaji katika lile jukwaa, alafu dunia nzima inashuhudia namna Donald na wenzake wanavyodemka demu. Kwa sisi pia tulikuwa tunaangalia ile show. Ni show ya dunia ile tulikuwa tukiitazama. Sasa kwa nini nasema si jambo jipya alikunishtua mimi? Kwa sababu viongozi walioanza kabla ya Donald Trump kama Ronald Reagan miaka ya 80 alipata kusema kwamba America does what is in her best interest.
Naam.
Kwamba Marekani itafanya mambo ambayo yako katika maslahi yake mapana. Sasa ujue amezungumza vizuri injinia kwamba wale waliokuja sasa wale ni wafanyabiashara. Sasa katika kanuni ya mfanyabiashara ni profit maximization, kwamba kujaribu kupata faida kwa kadiri inavyowezekana. Sasa wakishaona kwamba tunatoa hii misaada, na si misaada, ile ni chambo, unampa mtu ili upate kitu. Sasa kwa mfano ukizungumzia PEPFAR ambalo ndo ilikuwa ni mradi ulianzishwa na W Bush 2003 kusaidia watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ilikuwa ni mpango wa dharura kutoka ofisi ya rais. Na sasa kutengeneza zile ARVs kuongeza CD4 takriban watu milioni 20 duniani. Sasa wale watu ghafla uanze kuwaambia siwapi hizo dawa, lazima utawateteresha na nchi zitaogopa, kwa sababu wakisipopata zile dawa watu wao watakwenda jongomeo njia ya marhaba. Ni jambo la hatari la kutisha hili. Kwa hiyo wanajua wakisema hawakupi, lazima utapiga magoti pale, kama ambavyo mbwa anaweza piga magoti mbele ya chatu akabaki kutikisa mkia. Huna ujanja pale, umeshikwa pabaya, Waswahili wanasema. Kwa hiyo wakishaona umekwisha kusarenda, sasa ndio wanaweza kukwambia kama dili fulani fulani, kama ni migodi, kama ni kampuni fulani, yape makampuni yetu makubwa makubwa. Kwa hiyo sasa kama Waafrika turejee maneno waliosema wazee wetu akina Kwame Nkrumah, wale ni kama unabii wao sasa unatimia. Akina Kwame Nkrumah walisema Africa must not look east or west, Africa must look forward. Tusiangalie kushoto wala kulia, sisi tunatakiwa tuangalie mbele, kwa maana kwamba sasa ndio tunaamshwa kwamba tulikuwa tumelala. Jamani, anzeni kushughulika na mambo yenu. Kina Mwalimu Nyerere wamepiga kelele sana, education for self reliance, kujitegemea sisi tujimudu, kwa sababu pia wazungu wanasema he who pays the piper, anasema chooses the tunes. Anemlipa mpiga filimbi yule ndio anachagua wimbo gani apige na muziki gani utolewe. Ukisha kulipwa udengue, unaambiwa dengua namna vile, dengua namna hii. Kwa hiyo hata vitabu vitakatifu vyenyewe vinatufundisha kwamba a borrower is a slave to the lender, yani yule akopae ni mtumwa wa yeye, yule anayekopa ni mtumwa wa yule akopeshaye.
Kwa hiyo hatuwezi kutoka katika tope hili mpaka siku moja tumesema kwamba lazima tujifunge mkanda. Na unajua huu mkopo ni pia una uraibu kama uraibu ule wa heroin, kwamba mtu akisha kuanza kutumia zile heroin na siku ukisema umuondolee inakuwa ni matatizo makubwa sana. Kwa hiyo inaleta uraibu ule ule kama uraibu wa dawa za kulevya. Kwa hiyo kujinasua kutoka hapa, hata pamoja na kwamba nazungumza kama kijana, nimeona kwamba hakuna taifa duniani ambalo liliendelea kwa sababu ya hisani ya nchi fulani. Kwa mfano tunaangalia Singapore, tulikuwa nao watu walikuwa ni wa hali ya chini wale, lakini ndani ya miaka 20 walijifunga mkanda chini ya Lee Kuan Yew, wakajitoa katika nchi ya ulimwengu wa tatu wakaingia katika nchi ya ulimwengu wa kwanza, lakini ilikuwa ni kwa maumivu makali. Kwa hiyo na sisi inawezekana tukiweka nia. Na kuna mwana uchumi mmoja anaitwa Dambisa Moyo, ameandika kitabu kizuri sana kinaitwa Dead Aid, na akasema kwa nini Afrika hatuendelei? Kwa nini hii misaada inaletwa lundo, lakini bado tuko pale pale? Ni kama tunazunguka katika lile jangwa ambao wana wa Israeli walikuwa wakizunguka miaka 40 wasiingie katika nchi ya ahadi. Unaona? Na ukiangalia pale walikokuwa wanatoka ni umbali mdogo tu, lakini wamezunguka pale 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 pale. Kwa hiyo na sisi hatuwezi toka katika jangwa hili mpaka tumedhamiria kwamba hii misaada hii tuiangalie, kwa sababu pia ni multi-billion industry kama ningetaka kusema, wanaitumia kama chambo ya kupata vitu fulani fulani. Kwa hiyo mimi sishangai, nilikuwa nategemea mambo kama haya.
Mtazamaji, ni jambo ambalo lilitaraji kwamba litatokea. Lakini msimamo wa Trump unaturejesha kwenye jambo lingine ambalo lilitokea duniani likazikumbusha nchi za Afrika kujitegemea, Uviko 19. Pale ambapo kila mtu alikumbatia ya kwake, ya rabi nafsi yangu, wanasema wapwani, hapakuwa na namna, kila mtu mwenye nacho ndo abaki nacho. Sisi Tanzania tukasema hapana, hatufungi mipaka kwa sababu tukifunga Rwanda, Burundi, Kongo na nchi nyingine zote zinazotegemea bandari yetu zitakuwa zimepata changamoto. Pengine nini ambacho unatazama kifanyike ili muone Afrika yenu, muone Tanzania yenu ikifanya mageuzi makubwa ya kiuchumi na pengine kujitegemea, na hata hizi asilimia za bajeti inayotegemea nchi zinazoendelea ikiwezekana tuimalize kabisa. Ama ikiwezekana Afrika sasa iwe inapeana misaada kwa wenyewe kwa wenyewe, kutunisha mfuko kwa mfano wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, kwamba Waafrika waunganishe nguvu, kwamba sasa Waafrika tutasimamia kwa Afrika wenyewe. Najua ni kauli ambayo wana majumui wanajisikia faraja sana wakisikia. Tupitishe.
Asante sana. Kwanza umezungumzia swala la ulipaji kodi, profesa, lakini pia na daktari hapa. Ni jambo zuri sana kulipa kodi, na nimetembea nchi kadhaa kadhaa, unaona namna kweli watu ambavyo wanalipa kodi, lakini kuvaa viatu vya vijana wengi wa Afrika, mtu anamaliza chuo kikuu anatembea na kabasha chake hapa na pale, maskini ya Mungu apate kazi yake. Sasa hata kazi kupata yule kijana ni mtihani, na wewe unazungumzia namna ya kulipa kodi na kuongeza namna ya kulipa hizo kodi. Kwa hiyo pia tunazungumza namna ya kukopa. Kukopa ni jambo zuri, lakini pia kuna wenzetu wanatumia mikopo kama chambo pia ya kutufikisha pahala fulani. Nilikuwa naangalia nchi kama Sri Lanka. Sri Lanka wamenyang'anywa bandari yao inaitwa Hambantota. Unaona, walipewa wakachukua, wakachukua. Sasa mwisho wa siku masharti, ukikopa lazima ulipe. Sasa wanafika wakati wa kulipa, ile pesa haionekani imeenda wapi, unaona? Kwa hiyo wanapigwa tanji, kupigwa tanji unanyang'anywa kitu ili kusudi ulipe fedha. Na mifano iko mingi. Jamaica wamepata shida hiyo, Zambia ndugu zetu wamepata tabu hiyo. Zambia mpaka wanashinikizwa kuajiri mapolisi wa Kichina katika serikali yao. Unaona, kwa sababu ya madeni tunakwenda nao. Kwa hiyo ni vizuri kukopa, lakini tuwe tuna hakika tukikopa tunaweza kulipa hicho cha mtu tuliomkopa. Mimi nilikuwa nadhani, sijui kama mawazo yangu yako vizuri sana, lakini ili tuwe kama Tanzania tuwafikie hawa vijana na vijana wawe katika hiyo nchi ya ahadi, nchi ya asali na maziwa. Najua jitihada nyingi zinafanyika sasa. Lakini nilikuwa nadhani vyuo vyetu vingi Viko ni vyuo vya jana na juzi.
Naam.
Vingi si vya leo, havishughuliki na kumwandaa mtu atatue changamoto za sasa.
Sasa.
Sasa mimi nilikuwa nadhani labda sijini Dar es Salaam ama Dodoma lijengwe lichuo liandikwe University of the Future. Yaani chuo cha sasa hivi, now and the future.
Naam.
Alafu katika kile chuo si tu profesa fulani anasimama darasani ana notisi fulani fulani, vitini vyake tu anatoa zile handout, usiposoma katika vile vitini ufaulu ule mtihani. Yani yeye ndio ana mamlaka ya maarifa ya dunia, usipopita katika karatasi zake umefeli.
Naam.
Sasa katika kutembea nilikwenda Canada. Moja ya shauku kubwa nikitembelea, naangalia vile vyuo vyao. Katembelea University of British Columbia, University of Toronto na kule Marekani katembelea baadhi ya vyuo fulani fulani. Yaani ukiangalia kile chuo unasema kweli hawa majamaa ise wako miaka karibu 200, 300 mbele yetu. Ule bwana amenipeleka kwenye chuo chao, anasema kuna skrini kubwa pale mbele, anasema akibonyeza ile screen inamuonyesha sehemu aweke namba yake ya utambulisho alafu na jina lake, inamletea taarifa zake zote na mwaka gani amemaliza na mambo aliyoyafanya. Ukiingia darasani kuna kama makamera fulani, hata kama ukiwa na kitabu cha nakala ngumu unaweza ukaiweka tu hivi na wanafunzi wakaona kule unachokifanya. Kwa hiyo wameunganisha teknolojia na uhalisia, yani inakuwa ni rahisi mwalimu kufunza. Sasa hiyo University of the Future ndio tunazungumza ya mambo ya AI, na pia kama nchi hatuwezi tukawa tuna maendeleo ya mara moja kila pahala, hiyo itakuwa sio ukweli. Lakini tuseme tuweke chuo fulani fulani, yani nasema tunataka tuandae chuo cha miaka 50 ijayo, hata kimoja cha mfano, yani kwamba watu waone, si kuna mashamba darasa na mashamba darasa, watu wanaenda kuangalia shamba, kumbe nyanya inalimwa hivi. Sasa sisi tuwe tuna Harvard yetu, yani hapa ama wale wanasema the I inaitwa Ivy League, tuwe nazo hapa, hata tukipata chuo kimoja cha wana mapinduzi, yani tukikiangalia kile mtu watu wanafundishwa coding pale pale. Unajua hizi basic skills, hizi ujuzi mdogo mdogo wa kuweza kuandika, kusoma, haukupeleki mbali sana. Watu sasa hivi wanazungumzia nanotechnology, teknolojia vidogo vidogo lakini vyenye mapinduzi makubwa. Niko namsikia engineer pahala fulani alikuwa anasema reverse engineering, kwamba watu wasifundishwe tu hizi education ama technological no what. Anazungumza mambo ya technological no how and no why. Mtu aweze kusema engine ya gari inatengenezwaje. Sasa katika hiyo the University of the Future vijana wetu wanatengeneza engine za magari.
Naam.
Hapa Watanzania tumeona hata baadhi ya viongozi walikuwa wanawapost katika mitandao ya kijamii, mtu katengeneza gari lake huko sijui Iringa huko la handle, yani gari inawashwa kwa handle na lawaka labda mazao na nini, anazunguka zunguka huku latumia, unaona. Sasa watu kama wale wako wengi hapa nchini Tanzania. Tayari wana ujuzi kuunganisha unganisha vitu, kitu fulani kitokee. Sasa wale wa Marekani wana kitu kinaitwa Silicon Valley, wale Wayahudi Tel Aviv kule wana Silicon Wadi. Sasa hapa Dar es Salaam ama kama ni mkoa fulani itengwe, yani ule ni mkoa wa kiteknolojia. Sasa hawa aliyetengeneza gari kule Iringa aletwe hapa, aliyetengeneza sijui kiredio kule mtoto wa Kigoma aletwe hapa, wawekwe, wapewe intaneti wale watu.
Wote wanakusanywa pale.
Wakishapewa intaneti wanaletewa na wataalamu kuunganisha yale mawazo. Unaona kuna mtu kavumbua hiyo gari hajui hata Kiingereza, lakini unaona ubunifu mtu anazaliwa nao tu, hata kama lugha yake ya asili huko ndani. Kuna mzee fulani nilikuwa naangalia kwenye taarifa ya habari, katika kijiji chake katengeneza umeme, anasambaza kwenye kile kijiji kile.
Naam.
Alafu ulimuona yule mtu na alikuwa analalamika, wameenda wale bwana wenye mamlaka ya kugawa umeme, wanamwambia wewe umeme wako nani kakupa kibali kusambaza?
Iringa pale. Naam. Wanamtia msukosuko.
Wanampa shida mzee, watu wanashangaa. Sema, wananchi wanapenda kwa sababu anawasaidia kuleta mwangaza. So ndo kusema nini?
Naam.
Sisi Tanzania ya kesho, Tanzania ya leo ambayo kweli itapambana na China, itapambana na Marekani, ambayo ikiambiwa hatukupi kitu inasema sasa usipotupa sisi tutengeneza magari yetu wenyewe, pikipiki zetu wenyewe na nini. Kwa hiyo tutengeneze hayo mazingira. Sasa unakuta kibaya, mtu akishatengeneza kaka gari chake anaanza kapitisha barabarani, ameshapigwa mkono, we hiki gari chako kibovu, Na unatakiwa uwe na zile international inaitwa ISO, kwamba hujafikisha vigezo hujafikisha vigezo vya kimataifa, toa huo mkweche barabara. Lazima na yani wale wametufunza mpaka sisi kudharau vitu vyetu vya hapa hapa. Sisi tumetengeneza ubunifu wetu, vifaa vya kuungaunga sawa. Tupewe mazingira ya kukosea na sisi tutengeneze vyetu. Sio tunapanda tu mayutong, tunafurahia mayutong. Tutengeneze yutong zetu hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo nadhani tukiwa tuna namna hiyo, vijana wakiona kwamba huyu jamaa anatengeneza, unajua ila kule Israeli wana sehemu yao wanaita Yad Vashem. Yad Vashem ni sehemu ambayo ina makumbusho ya Holocaust. Yani Wayahudi takriban milioni 6 waliuawa vikali na Adolf Hitler. Sasa ukifika pale Yad Vashem unakutana na makundi kama mawili maarufu ambayo huwezi kuyakosa pale. Kwanza utakutana na wanajeshi. Wanajeshi watapitishwa katika ile museum, ni kama katika bonde la uvuli wa mauti. Alafu utakuta picha, utakuta habari, utakuta simulizi kwamba tuliuawa, tulifanywa hivi, tulichomwa moto, concentration camp. Sasa mtu akipitishwa akitoka anakuwa na moyo wa anaambiwa sasa wewe una wajibu wa kumlinda Myahudi mwenzako lisije likatokea hili. Wanaona ile, yani inawaingia ndani. Kwa hiyo kama ni askari atapigania ile nchi yake haijawahi kutokea. Alafu utakuta vijana miaka 5, miaka 2, wadogo wadogo, watoto wa shule, na wao wanapitishwa katika Yad Vashem. Wanaoneshwa kwamba sisi tuliwahi kuteswa, tuliwahi kupigwa, sisi tumekuwa wakimbizi. Sasa ile historia ya mababu yao inaingia ndani na wanaona. Kwa hiyo wakitoka pale wanakuwa na uzalendo wa ajabu. Alafu na Wayahudi pia wana mfumo wao wa kuuliza kwa nini mara 6. Yaani mtoto akifanya jambo anaulizwa kwa nini, anaelezea. Ukitoa jambo unasema kwa nini, anaelezea. 6 whys anaelezea. Sio wazembe wazembe, mtoto wa Kiafrika unamwambia kalete kitu fulani, sijaona, kashati au kwa nini hujafanya kitu fulani, anaweza asikupe sababu, unamwacha. Alafu kuna wazazi wengine wanaambia watoto wa Kiyahudi, baada ya kukuhudumia na kupeleka shule, nikikuomba we tuzo ya Nobel, mimi nitakuwa nimekuomba kitu kikubwa. Yaani kwa maana kwamba watoto wanaandaliwa kuwa wavumbuzi. Kule Israeli shamba kubwa sasa hivi ni uvumbuzi, ndio inaongoza katika mambo ya startup. Kwa tubadilishe pia malezi yetu. Si jukumu tu la serikali, lakini na wananchi moja kwa moja.
Kuanzia kwenye kaya.
Kuanzia kwenye kaya pale. Kwa mfano, unajua hata nyumbani pale majaribio ya kisayansi yanaweza mengi sana. Kuchemsha maji mpaka yanafikia jotoridi 100 degree, yanaanza kugeuka, yanakuwa mvuke. Sasa unaweza ukawa na kijana wako unamwambia leo naenda kufundisha boiling point. Unaona? Kwa maana kwamba hata katika wanaweza kuwa wanasimuliwa kwenye redio, kwenye TV, wanaona kwamba mzazi unaweza ukaendesha hili jaribio la kisayansi nyumbani kwako. Wazazi wengine hawajaenda shule, lakini tukienda katika huo muktadha, mtu anaona maji yanatoka katika kimiminika yanakuwa katika gesi, anaiweka katika friji yanakuwa yabisi, anaona maada inavyohama kutoka katika sehemu zile tatu. Na ni mambo ambayo tunafanya kila siku nyumbani. Yai kuvunjika, unamwacha mtoto analibonyeza yai lavunjika, anaona hili lilikuwa gumu, ghafla limegeuka kuwa kitu kina unjano njano na nini. Yaani hiyo kwa mtoto inampa hali fulani fulani. Watoto wanauliza maswali, kwa nini majani ya kijani? Mzazi anamzaba mtoto kofi, wewe una maswali magumu, toka hapa. Au kwa nini Mungu anakaa wapi? Maswali, watoto wanauliza maswali ya kisayansi, udadisi.
Ya udadisi udadisi hiyo.
Kwa hiyo Tanzania ya baadaye ya watu wadadisi kama hao wanatakiwa tuandae, yani nitakuwa ni kama semina endelevu ya huku duniani. Sisi tunapenda sana michezo, si kwa ubaya sijui kama sheria za michezo zinaruhusu, lakini kama watu wamekusanyika, wanaingiaga wangapi pale uwanjani?
60,000 uwanja wa Benjamin Mkapa.
60,000. 60,000, nusu saa haitoshi kutoa elimu jamii pale. Kama ni profesa akija kabla mpira hujachezwa, na maskrini pale anasema leo tunafundisha science majumbani, namna ya kufanya jambo fulani, wananchi wote wako pale, alafu baadaye unawapa mpira wao. Si tu mpira, mpira wakitoka kule unaona wana mpira mpira wiki nzima mpira. Ndani yake tuweke kitu, kwa sababu watu wanapenda, tuweke kitu cha kuelimisha. Sio kusema kwamba tunapuuza michezo, lakini tuangalie namna ambavyo nchi yote itakuwa na mwamko. Ukiwa katika taifa ambalo mijadala ya kisayansi, yani taifa hilo haliwezi kushinda. Kwa mfano hapa Tanzania tunajua wana mahisabati wangapi, yani mashuhuri, yani wana mahisabati wetu Ambao tuwasherekee kama tunavyosherekea wasanii. Sasa taifa ambalo walisherekei wanasayansi, hilo ni taifa la namna gani? Hii balbu, taa, vikombe, suti ni wanasayansi. Sasa sisi tunawasherekea waigizaji. Kwa hiyo mtoto anaona kuigiza ni jambo la maana kwa sababu napata riziki yangu pale, na waigizaji siku hizi wanapata chochote. Wani wewe kazi yako ni kumsemea tu, kavaa suti, kavaa style, unapata mapesa, unajenga, unaishi.
Na unakwambia
Lakini mwanasayansi yule anakokotoa calculus, hana chochote tena, anadharauliwa yule mtu. Sasa tunawafundisha watoto wetu bila kujua kwamba tunawaambia puuzeni elimu, puuzeni wanasayansi.
kwamba maisha yanaweza kuwa ni ujanja ujanja tu.
Maisha ujanja ujanja hapa mjini unaishi. Kwa hiyo tuangalie namna ambavyo makuzi, malezi yetu, ili tuliandae hilo taifa ambalo Injinia Simbakalia anatamani kuona hilo taifa. Na wao walipata bahati, nilikuwa namsikiza pahala anasema kwamba wao walichukuliwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Vijana ambao walikuwa na fikra tunduizi, vijana wamechemka. Mwalimu anawatuma kama maaskari, anawaambia endeni mkachukue teknolojia kule. Ndio anasema wakaja baadaye wakaanza kutengeneza magari, maamfibia yale jeshini na nini. Kwa hiyo walichukuliwa wakapelekwa pahala wakafunzwa. Sasa katika dunia ya sasa teknolojia, sayansi, huwezi ukapewa hivi kama mtu anakupa tunda la tufaha ama apple. Ile lazima muwe wajasusi, mjiandae. Kwa hiyo hapa ni kufupisha. Kwa hiyo ili hiyo Tanzania tunayoitaka, nchi ya asali, nchi ya ahadi, nchi ya asali na maziwa. Sasa hawa wakina Musa wakiondoka, wawe na hakika wakina Yoshua wataingia hiyo watakatisha hiyo Yordan ya umaskini.
Kwamba nchi ya ahadi watafika. Ninafurahi sana kwa sababu anayozungumza haya sio Kanali Simbakalia.
Ndio. Ndio.
Ningepata na mashaka makubwa kwamba ni Kanali Simbakalia anayatamka haya, kwa sababu vijana wengi wamesema amemea mvi yule, ni jioni.
Ndio. Ndio.
Lakini anazungumza Joramu Nkumbi. Hii inanipa fahari ya kwamba vijana wengi wakiamua na wakibeba mageuzi makubwa wana nafasi kubwa na muhuri mrefu zaidi ya kuijenga Tanzania ya kesho na kesho kutwa. Na zungumza na vijana wenzio ni kwa namna gani wazichangamkie fursa na kuyabeba haya na ukitazama Afrika inayotazamiwa.
Wakati tunazungumza juu ya ndoto na nini tufanye kufikia huko. Sasa katika jitihada ya mtu mmoja mmoja tunafanya nini kama vijana? Kuna bwana mmoja anaitwa Rene Descartes ametoa kauli moja, anasema cogito ergo sum, yani I think therefore I am. Na kauli ya pili tena akaitoa akasema dubito ego cogito ergo sum, yani kwamba I doubt therefore I think therefore I am. Kwa kama kijana unaangalia hivi mambo kama walivyosema wakina Plato, the allegory of the cave and phantoms of the realities. Kuna mambo unayaangalia hivi lakini si mambo halisi, ni vivuli, ni taswira ya vitu halisi. Kwa hiyo wewe unakuwa mwerevu tu, unaangalia mambo yale, alafu unaanza kutafuta hekima, unaanza kutafuta maarifa. Wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Kwa hiyo lazima uwe na fikra tunduizi uweze kushinda. Na wanasema silaha ya maskini kujitetea. Utajitetea namna gani kijana, na una fikra zenye uketo, fikra zenye jazanda? Kwa hiyo kusema jielimishe kwa kadiri utakavyoweza. Wakati nasubiri huo upepo wa mabadiliko ukukute tayari wewe umekusha kuanza kupiga hatua. Kuna mtu mmoja analalamika, anasema mimi nimetoka katika familia duni na elimu yangu niliyopatiwa duni, na anaona kama hawezi. Lakini kumbuka proactivity theory inasema me and my thoughts are the greatest creative force. Yaani mimi nilivyo hapa na fikra yangu na mikono yangu, haidhuru nimetoka wapi, lakini naweza kuzikumbatia ndoto, naweza kuzifikia ndoto. Kwa hiyo ndio kusema cogito ergo sum, I think therefore I am. Tufikiri, tuwe tuna fikra tunduizi. Baada ya kusema hayo, wabadu wakatabau fakir. Langu jina ni Joramu Nkumbi, nayuka huku nikiweseka kiwenda wazimu, ulumbi kila pahali.
Naam. Na mimi nataka usiondoke ukiweweseka kiwenda wazimu.